Historia leo toka atoke mikononi mwa maharamia, leo wametuleta Mlimani City.
Shusheni maiki basi.
Kwa hiyo unaona waandishi wa habari mna furaha kubwa kweli kweli. Mlikuwa zamani mkimsikia Ndoto Mbosso anatoa EP yake au Mbosso anatoa single yake au albamu yake, mlikuwa mpati nafasi ya kuitwa hivi.
Oh, shusheni maiki basi.
Maharamia walikuwa wanawabana, lakini Mbosso ametoka mikononi mwa maharamia.
Okay.
Naona mmeletwa Mlimani City, kwanza mnapigwa na AC, baada ya AC mnakaa mna enjoy sasa kusikiza EP. Mungu aendelee kumuongoza huyu mtoto kikweli. Naweza nikasema mziki wa Mbosso unakwenda kukua maradufu pale tulipomzoea.
Okay, Mwijaku, haukupata hofu wakati Mbosso anatangaza kwamba Mbosso sio msanii tena WCB? Kwa upande wako ukiwa kama mdau wa entertainment industry, haukupata hofu pengine kuona kwamba itakuwa ni anguko lake?
Ukiniambia anguko, unajua ukimeza roho au dhana ya maskini utakuwa maskini, lakini ukimeza dhana ya utajiri utakuwa tajiri. Ukimeza dhana ya kusema mimi Mbosso nitakuwa zaidi ya nilivyokuwa utakuwa. Kwa hiyo mimi sikuwa na hofu kwa sababu ya vitu viwili. Cha kwanza uandishi wa Mbosso, uandishi wake Mbosso, lakini cha pili ni kijana ambaye Mungu amemjalia sauti. Sisi watu wa madrasa tunasema tuna sauti, watoto wa madrasa waliopitia kuna sauti tatu, kuna rasdi na hawandi sika. Mbosso Mungu amemuumba na sauti ya nahawandi. Kwa hiyo Mungu amempa sauti. Ukiona mtu anachezea sauti ya nahawandi akiwa madrasa, maana yake Mungu amempa kipaji cha sauti. Kwa hiyo nilivyoona kipawa cha sauti Mungu alichompa, nilivyoona uwezo wa uandishi Mungu alompa, nilikuwa sina hofu, ila nilikuwa na hofu wa kufanyiwa figisu figisu ambazo mimi nilimwambia niko tayari kupoteza uhai wangu, niko tayari kupoteza maisha yangu na kila kitu ninachokimiliki kuhakikisha unafikia malengo yako ya muziki wako. Yeyote atakayeweka obstacle mbele ya Mbosso, yeyote ambaye kwenye muziki wa Mbosso ataweka obstacle. Unajua kuna kule mtu katoa EP yako unaenda kumwekea kigingi. Mtu katoa nyimbo yako unaenda kumwekea kigingi. Yeyote atakayeweka kigingi akimaliza miezi miwili, mimi sio Mwijaku. Yeyote atakayemwekea kigingi Mbosso.
Mwijaku, kwa nini unasema ametoka kwa maharamia? By the way, tunafahamu WCB wamemsogeza kwenye hatua fulani ambayo
Hapana, hapana, hawajamsogeza. Waandishi hawajamsogeza kote. Mbosso alienda uchafuni, alikuwa mkubwa tayari. Nani alikuwa mjui Mbosso? Acha kuwafanya watu wadogo bwana. Wewe mwandishi vipi? Roja, nyinyi mmetumwa. Mbosso amekwenda uchafuni, Mbosso ni mkubwa. Kila mtu alikuwa anamjua katika ya Moto Band. Wewe ungeniambia hivi Mkubwa Fella ndo amemkuza Mbosso, ningekuelewa. Wale wamekuta yaani dhahabu imelimwa, imechimbwa tayari, imeletwa Geita mjini pale. Wewe useme mimi nimeichimba Geita mjini pale sokoni, kwenye maduka inakaa kwenye AC. Inakuja hapa. Yaani wameikuta, wangeikuta ipo chini kama Mkubwa Fella alivyopambana nao. Pale ndio tungesema wamepambana. Wao wameenda kuchukua matunda ya Mbosso, wamenufaika. Acha bwana.
Lakini kuja kwa Mbosso pamoja kaja na ya Moto Bendi, alikuwa kwenye lebo, bado amekwenda kwenye lebo ya WCB, sasa anakwenda kusimama mwenyewe.
Umeongea.
Unamwona Mbosso wa namna gani?
Nikwambie Mbosso ni Mwambino wa sita. Yaani Mbosso ulete Mwambino sita. Nafuatilia historia ya uandishi wa nyimbo nyingi za Mwambino, alikuwa anamshirikisha Mbosso. Mbosso mmoja sasa na Mwambino sita.
Okay.
Mnanielewa? Na Mbosso nimemwambia mimi nitauza gorofa langu kufanya promo kama wengine wanavyofanya. Kwa sababu wengine wanamshinda Mbosso kwa promo. Yaani promo wanapewa watu TikTok, ma TikTokers wacheze na nini na nini. Nimemwambia Mbosso niko tayari kuweka rehani, kuweka tayari rehani gorofa langu kufanya promo za EP yake, hii EP yake inayotoka. Nyimbo yote atakayotoa Mbosso hata akijikuna sasa hivi, na mimi najikuna, challenge ya kujikuna wote tunafanya. Mbosso akilala wote tunafanya challenge ya kulala, na atakayefanya nampiga hela.
Kuna siku Mwijaku ulisema Mbosso alichukuliwa na tajiri mmoja, sijui ukamtaja nchi za nje.
La Bukoba hilo, tajiri la Bukoba, sio la nje, tajiri wa Bukoba.
Na hadi leo ndo bosi wake.
Ah, ana hela sana wewe. Anaitwa Viankuru. Tajiri yuko Bukoba, ana hela chafu.
Vipi akiwa na mfumo kama wa Rayvanny, Wasafi kwa bado nyumbani kwake?
Hapana, hatutaki. Mbosso nimemwambia Mbosso. Kwanza unajua Mwambino apokee simu za Mbosso eh? Kaa ukijua mnafichwa tu. Apokee simu za Mbosso, apokei.
Kwa nini sasa?
Hapokei kuposti ushahidi kuondoa tu nani, lakini hapokei.
Mwijaku, samahani, la mwisho, tumeona kuna clip inasambaa mitandaoni, kuna wa baadhi ya wananchi kule Kigoma wakisema kwamba hawamtaki Mwijaku.
Sasa ndo mimi kama Makamba tu. Watu wanafanya press kwenye jimbo la Bumbuli, hao mjaona. Mimi ukishakuwa mwanasiasa mkubwa lazima ujengee magenge. Ukiona haujajengewa magenge yale, wewe sio mkubwa. Wewe umeona January Makamba? Wazee wamekaa kabisa, wametumwa, wamepewa hela zao 50,000 50,000, wamekaa kama kule. Mimi ni fitna za watu. Mimi ni mwanasiasa. Unashindwa kujua tena.
Na umepangaje sasa kuhakikisha kwamba
Wamejikusanya. She, Nasubiri utaratibu wa chama ndio mtamjua DC Mwijaku kwa nini iliitwa DC. Yeah.
Mwijaku, hili la mwisho tumeweza kuona umetoa comment yako kuhusiana na safari ya Diamond kwenda London na kuweza kusema kwamba anatembelea upepo wa Jux. Labda kwa engo gani, kwa vigezo gani ile kauli ambayo
Angeenda peke yake. Kwa nini kambeba Jux? Jux alikuwa hana plan ya ile show. Kamlipa na hela, kaona upepo huu nitapotea. Jux ana upepo Nigeria. Unajua London umejaa Nigeria, unajua hicho? Unajua? Kwa taarifa yako, show zozote za nje ya nchi wanaojaza uwanja ni wa Nigeria, na ndio maana wa Nigeria wenzetu wakiwa katika mataifa yao wana take over kina Wizkid kwa sababu wanaojaa kwenye show wa Nigeria, wa Komoro, wa Morocco. Kwa hiyo Mwambino kaona mbali, kaona huu upepo huu. Jux tayari ana upepo wa Nigeria, ngoja nitambae nao, katambaa nao.
Mimi naomba tumalize na hili Mwijaku. Mbosso mshikaji wako na Harmonize mshikaji wako, unategemea ukaribu wao labda kufanya kazi collab na nini?
Ah, ngoja niende. Na wakifanya hiyo kazi dunia imesimama, hakuna msanii mwingine. Wakifanya collab Mbosso na Konde, dunia imesimama.